Kwenye kiti chako cha enzi. Tutawale Baba na kutumiliki katikati ya neno lako ambalo Baba tumeipandia Tunduma FM, katika jina lako na katika uweza wako. Na haribu kila nguvu za giza, kila mitandao ya adui haina nafasi. Na alika uwepo wako mwaminifu, tawali na kumiliki kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, narudisha utukufu na heshima ni kwako wewe uliye mwema, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, ni mwalimu na kuletea mafundisho ya neno la Mungu. Kichwa cha somo leo ni majini yanavyofanya kazi kwa wanadamu au mtu. Majini yanavyofanya kazi kwa wanadamu au mtu. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi na si wengi wakifundisha haya masomo, lakini ni vile tu ambavyo Mungu anaendelea kunipa siku kwa siku, namna ambavyo nini ambacho kifuatwe leo, nini ambacho kiweze leo kusemwa au kufundishwa katikati ya madhabahu yake ya Tunduma FM na Ebeneza TV ili kuweza kuelewa. Lakini ni jinsi ambavyo majini yanavyofanya kazi kwa wanadamu au mtu, kwa sababu majini yapo ambayo kila jini linasimamia sekta yake. Kwa hiyo kama linasimamia sekta yake, si kitu chepesi sana mtu kuondoka kwenye kifungo hicho ambacho majini yanafanya kazi. Kwa nini? Kwa sababu inajishangaa ikifanya kazi kiasi kwamba ikifisha kile ambacho Mungu amekukusudia kutembea. Na leo nataka nikuchambulie majini kadha wa kadha ili uweze kujua, na unavyopata ndipo ambapo unaelewa namna ambavyo wewe uko wapi na umeferi wapi katikati ya utumishi wako, ama hata kama hauabudu, lakini ujue kitu gani ambacho kinachokushika uwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo ninaanza nalo ni jini ambalo linaitwa Raha Mungu. Ni jini ambalo linaitwa Raha Mungu. Hilo jini ambalo kazi yake ni kusimamia magonjwa ya kutengenezwa na vifo vya namba. Jini Raha Mungu kazi yake ni kusimamia magonjwa ya kutengenezwa na vifo vya namba. Si jambo jepesi ambalo nimesema unahitaji kufahamu na kuwa na upana juu ya habari ya utumishi au na juu ya habari ya ulimwengu wa roho, ili uweze kukuwezesha katikati ya kuepuka hivi vitu. Na kwa sababu hatuvikatai hivi hivi, tunavikataa kwa neno. Kwa nini? Kwa sababu hili ni jini, kazi yake linasimamia saa nyingine kwenye ukoo kwamba kutengeneza magonjwa, kutengeneza. Ikishafanya yale magonjwa ya kutengeneza, alafu hilo hilo jini linasimamia habari ya vifo vya namba. Kwa nini? Kwa sababu vifo vya namba ni kwamba wanajua mwezi huu anaondoka mtu fulani uko kwenye ukoo wako, mwezi huu inatakiwa afe mtu fulani au nani. Ndivyo vifo vya namba ambavyo vimeshawekwa kwamba fulani atakufa, fulani atakufa siku fulani fulani. Kwa nini? Kwa sababu hivyo ni vitu vya ulimwengu wa roho ambalo hilo jini linaitwa Raha Mungu. Raha Mungu ndilo hilo jini linaloitwa, linasimamia hivyo vitu. Kwa hiyo kama huwezi kwenda mbele za Mungu kubadilisha hayo mazingira, Utajishangaa mkitembea kwenye mazingira hayo. Lakini hapo hapo chini kwa mstari Zaburi 119, Zaburi 118 ule mstari wa 17, kuna neno ambalo linaweza kukufutia hivyo vitu ambavyo vinavyoeleza. Neno la Mungu linasema, Zaburi 118 ule mstari wa 17, nasema ni Daudi anasema sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Kwa hiyo si kitu chepesi ambacho katika ulimwengu wa roho kimepangwa, na saa nyingine watu wanaota ndoto kwa jinsi ambavyo inaelezwa juu ya nani atakufa mwaka huu, nani atakufa mwezi huu, nani atakufa mazingira haya. Ndiyo maana Mungu anajaribu kukuelekeza namna ambavyo wewe uliye mwenye haki ili kwamba uweze kupinga. Lakini jini linalosimamia ni jini hili ambalo linaitwa Rahamu. Hilo ni jini ambalo ni kazi yake, ndilo linalosimamia vifo vya namba, ndilo linalosimamia magonjwa kutengenezwa, ambayo hayo magonjwa huelewi from where, unajishangaa hayo mnateseka nayo kwenye ukoo au mnateseka nayo kwenye mji. Kwa nini? Kwa sababu jini linalosimamia ni jini hilo ambalo linaitwa Rahamu. Ndiyo kazi yake linalofanya kazi ili liweze kutimiza kile ambacho limetumwa kuzimu ili lifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si watu wengi kuelewa, lakini najaribu kukupa hicho kitu, namna gani unaondoka kwenye hivi vitu. Neno la Mungu Zaburi 118 nasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kwenye huu mstari ukakataa hivyo vitu ambavyo unaona viko mbele vinakusubiri, ambavyo hivyo viko mbele, saa nyingine unaota ndoto unaumwa. Kwa hiyo ni kwamba ni katika ulimwengu wa roho, lakini jini linalosimamia ndilo hilo ambalo nimekusimulia, ndilo hilo ambalo nimekutajia, ndio kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi ambavyo nahitaji kukwambia ili ujue jinsi ambavyo mimi nataka nikutajie majini kadha wa kadha, kwa sababu si jambo jepesi kusomea hivi vitu na kuvielewa na uviingize katika ulimwengu wa roho, na pia nianze kukufundisha. Haikuwa jambo jepesi, kwa sababu ukiwa mtumishi, lakini hata kama sio mtumishi, lakini unahitaji kufahamu upana wa jinsi ambavyo adui wako jinsi alivyo. Ukifahamu haviwezi kukusumbua katika ulimwengu wa roho mpaka mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Nani la pili, jini la pili ambalo linaitwa ya Kisisina. Ya Kisisina. Hili ni jini, kazi yake linaongoza, ndilo linalo kazi yake. Hili jini ya Kisisina anaongoza waganga wa kienyeji Tanzania. Hili jini ndilo ambalo waganga wa kienyeji wanaenda kufanya connect na hili jini ili mambo yao ya kiganga yaweze kwenda. Linalowasaidia ni jini ambalo linaitwa ya Kisisina, linawaongoza waganga wa kienyeji Tanzania. Kwa hiyo lazima ufahamu, wewe uliye mtumishi wa Mungu, wewe ambaye hutaki kuokoka, lakini ujue unachokwenda kwa waganga wa kienyeji, jini linaloongoza ni hili jina ambalo linaitwa ya Kisisina. Ndilo jini linalowaongoza hao waganga wa kienyeji ili waweze kufaulu kwenye matokeo ya kupiga amri na kutafuta hizo dawa zao ili uweze kukamatwa. Lakini lazima walisujudie hili jini ambalo ndilo mwongozo wao, ambalo linaitwa ya Kisisina. Lakini jini la tatu linaitwa Twarigu. Ili jini Twarigu ya Twarigu ndilo jini Namba 3 kwa siku ya leo ambalo nalokueleza ni jini huyu anaongoza waganga wa kienyeji duniani. Ya Twarigu, jini anaongoza waganga wa kienyeji duniani, ndiyo ambao jini hili linaenda, lazima waganga wa kienyeji dunia nzima waende kujiconnect. Ili lingine ya Kisina nimesema ndilo linaloongoza Tanzania, ndilo Watanzania wanaenda kujiconnect ambao ni waganga wa kienyeji, lakini ndilo linalofanya kazi. Wakati huo kuna Yeremia, neno la Mungu Yeremia 17 ule mstari wa 5. Yeremia 17 ule mstari wa 5, neno linasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa hiyo nakwambia kwenye haya mambo ambayo ukijiondoa na usipotaka kujiondoa, ni kwamba neno la Mungu linasema na alaaniwe yule mtu amtegemeaye mwanadamu. Kwa hiyo kama unaenda kwa mganga wa kienyeji au wewe ni mganga wa kienyeji, ni kwamba imetamka neno la Mungu kwamba alaaniwe yule amtegemeaye mwanadamu, kwa sababu mwanadamu amewekwa kumtegemea Mungu 100%. Kwa hiyo ndani yake kama unamtegemea mganga kwamba akupe kuwa kinga, Biblia imeeleza juu ya habari ya laana ziko juu yako. Nini? Kwa sababu unategemea mganga wa kienyeji, unategemea mganga wa kienyeji kuwa ndio kinga yako. Kwa hiyo lazima utapata shida ndani yako, unatembea na laana ambazo neno linathibitika kwenye Yeremia 17 ule mstari wa 5. Amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake, kwa sababu mwanadamu hawezi kuwa kinga ya mtu. Kwa hiyo ndani yako kama umetengeneza mwanadamu kuwa kinga yako, ni kwamba ndani yako umebeba laana. Ndiyo maana unaweza vile ulivyo, lakini una roho za kukataliwa, una mazingira yako hayaendi. Kwa nini? Kwa sababu unategemea mwanadamu, ndani yako umebeba laana. Kwa hiyo kama umebeba laana, ina maana huwezi kwenda. Lazima wewe uliye mwanadamu, wewe ambaye unaenda kanisani, lakini pia unaenda kwa waganga wa kienyeji, ndani yako umebeba laana. Kwa hiyo kama umebeba laana, lazima ujichunguze, lazima ujitambue na ujue namna gani ambavyo unahitaji kutoka, kwa sababu umebeba laana. Laana ni kitu ambacho hakikuletei matokeo au mafanikio sahihi ambayo Mungu amekukusudia. Kwa hiyo lazima ujue hivi vitu. Inasema umelaniwa yule utegemeaye mwanadamu kuwa kinga yako. Na nimekwambia huyo yote mganga unayeenda, majini anayotegemea yanayomuongoza au anayoenda kupata connection nayo ni jini ambalo linaitwa ya Kisisina na jini ambalo linaitwa Twarigu. Ndilo jini ya Twarigu, ni jini ambalo wanajiunganisha waganga wote duniani. Kwa hiyo ujue kwenye hilo jini, ina maana kama unaenda kwa mganga ni kwamba ndani yako umebeba na wewe huo msaada wa hilo jini, ndiyo maana huwezi kusogea kama hujaokoka. Ndiyo maana ushauri wangu kama mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga, nenda kwa wachungaji, nenda ukaombewe, nenda kwa wainjilisti, nenda kwa watumishi, nenda ukaombewe sala ya toba ili uweze kuokoka. Ndivyo utakavyoondokana na hizi laana. Lakini bila kuokoka, ina maana ndani yako umebeba shida.
Ndani yako unatembea na laana, maana ni Mungu analithibitisha neno kwamba alaaniwe yule mtu amtegemeaye mwanadamu kumfanya kuwa kinga yake. Kwa hiyo lazima ujue, nenda ukaokoke sehemu yoyote ambayo pana kanisa wanamtaja Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima ndiyo ambayo utakuwa msaada wako kuondoka na hizo laana. Lakini bila hivyo ni shida, uko kwenye shida kubwa. La si hivyo uko kwenye shida kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Jini la nne ni jini ambalo linaitwa ya Maulana. Ni jini ambalo linaitwa ya Maulana. Hili jini ya Maulana humfanya mtu kuwa kichaa. Jini ya Maulana. Najaribu kukwambia wewe uliye mtumishi wa Mungu, usianze tu kukemea kukemea na kuondoa hicho kitu ambacho kimemfanya huyo uliye naye ni kichaa. Si kila majini yanahitaji, na maana si kila kichaa ndani yake connection yake, jini linaloongoza kwenye ukichaa wake ni ya Maulana, humfanya mtu kuwa kichaa. Kwa hiyo lazima uingie ujue matokeo ya vile ambavyo unahitaji kumkomboa. Linaloshikilia maisha ya yule kichaa ni hili jini ambalo linaitwa ya Maulana. Kwa hiyo ndani yako kama unamchezea Mungu, naona kama Mungu ni jambo la kawaida, lakini ndiyo maana unaona hivi vitu vinawaingia watu, na walikuwa tu wazuri, mlikuwa mnapiga stori, mnakaa vizuri na mnacheza nao pamoja, lakini ghafla amekuwa kichaa. Kwa hiyo kitu kinachohusika ni hili jini ambalo linaitwa ya Maulana, ndilo linalohusika na hicho kichaa cha huyo mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama usipofunguka, ndio maana hao vichaa pelekeni kwa watumishi wa Mungu ili waweze kuomba. Na wewe mtumishi wa Mungu naye nisikiliza, hilo jini linaitwa ya Maulana ndilo shughulika nalo kwenye kumwombea huyo kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila hivyo utajishangaa mazingira yako hayaeleweki, kwa sababu connection ya huyo kichaa ina maana ni jini ambalo linaitwa ya Maulana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipocheza hivyo, usipofanya hivyo, kufuata kile ambacho ninachokuelekeza, utajishangaa kwenye huduma yako ukiiona ikiwa ngumu. Mimi najaribu kuachilia hivi vitu ili viwe faida kwa wewe unayemtumikia Mungu. Wewe ambaye hujaokoka uende kanisani, kanisa lolote uende ukaokoke, ili Bwana Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini bila hivyo matokeo yake unakuta ni mabaya. Lazima utambue hivi vitu. Kwa Mungu ndo kila kitu. Ndiyo maana tunakwambia uokoke, kwa sababu usipookoka huwezi kukatalia kitu chochote, kwa sababu kila kitu kama naendesha shetani, unafanyeje? Huna namna ambavyo unaweza ukakataa kitu chochote. Ndiyo maana unakuta watu walikuwa tu wazuri, ghafla hawako vizuri tena. Hilo ni jini namba 4 ambalo linaitwa ya Maulana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jini la tano linaitwa ya Lamulami. Ya Lamulami. Hilo ni jini la tano, ya Lamulami. Ili jini kazi yake ni kutoomba, yani kazi yake linasimamia watu wasiombe, ni kutoomba na kuto kusoma Biblia, na kuona unapoanza kusoma unalala usingizi. Ya Lamulami, kazi yake hili jini ni kuto kuomba, linakukataza kuomba na kuto kusoma Biblia, na kuona unapoanza kusoma Biblia unalala usingizi. Kwa hiyo ujue jini lililokuvamia Ni jini ambalo linaitwa Yalamulani. Yalamulani ndilo jini ambalo kazi yake hilo linatengeneza hayo matokeo. Lakini neno la Mungu kutoka Yohana Mtakatifu 1 ule mstari wa kwanza na wa tatu. 1 ule mstari wa kwanza na wa tatu. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Tatu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya hili jini ambalo linalosimamia ni kuona hauwezi kuomba, na kama hauwezi kuomba, ndiyo maana nimekuletea mstari Yohana 1 ule mstari wa 3. Kama hauwezi kuomba, ina maana maombi yako kwa sababu yamekamatwa. Neno linasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, kwa sababu naye neno alikuwako kwa Mungu. Kwa hiyo neno ndilo linaloweza kubadilisha maombi yako yakaleta kile ambacho umekusudia au unachokiomba. Kwa hiyo kama likikamata, tatu inasema vyote vilifanyika kwa huyo. Kwa hiyo ukikamatwa kuto kusoma neno, ni kwamba hakuna matokeo sahihi ambayo yanaweza kukutokea. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako huna neno. Kwa hiyo kama huna neno, utajishangaa ni kulala, utajishangaa huwezi kusoma neno, kwa sababu ndilo lenye uzima. Ukiendelea kusoma Yohana 1 ule mstari wa kwanza ukienda mpaka mstari hata mpaka wa 6, utajishangaa neno la Mungu ni uzima. Kwa hiyo kama unalala kwenye kusoma Biblia, ni kwamba ndani yako kuna shida hasa ya uzima. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoweza kukuletea matokeo ya kile unachokijua. Kwa hiyo kama hakuna kitu kinachoweza kuletea matokeo, na neno la Mungu linasema vyote vilifanyika, maana neno ni Mungu. Kwa hiyo ukilikwepa neno, ina maana hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea. Kwa hiyo kama hakiwezi kutokea, lazima ujitambue namna ambavyo unahitaji kubadilika. Kwa hiyo kazi yako ni kukemea hili jini ambalo linaitwa Yalamulani. Ndilo jini kazi yake linalofanya kwa mwanadamu au kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Neno lingine, jini la sita linaitwa Yatariki. Yatariki, hilo ni jini la sita. Kazi yake hilo jini la sita ni kwamba kazi yake huleta ugonjwa wa kisukari. Hilo jini huleta ugonjwa wa kisukari na kuleta faraka katika ndoa na kuchukua nguvu za kiume. Ndilo kazi yake hilo jini. Kwa hiyo ukiona mtu anaumwa kisukari, ujue jini linalohusika kwenye hicho kisukari linaitwa Yatariki. Ni jini ambalo kazi yake ni kuona likipandikiza kisukari kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu mtu ana afya yake vizuri, ghafla anaenda kupima na kisukari. Kwa nini? Kwa sababu kazi ni la jini hili ambalo linaitwa Yatariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu ambalo Mungu ametupa mamlaka ni kwenye Luka 10 ule mstari wa 19. Usikie neno linavyosema. Neno la Mungu linasema, tazama, Luka 10 ule mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kwa nini? Kwa sababu Ndani ya hayo majini Mungu ametupa mamlaka. Mungu amekupa mamlaka wewe uliokoka, wewe unayenitazama kwenye Ebeneza TV, wewe unayenisikiliza kwenye Tunduma Radio, Tunduma FM. Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga hivyo vitu vyote na nge na nguvu zote za giza. Kwa hiyo kama ametupa hivyo vitu, ni kwamba viko chini yetu. Kwa hiyo kama viko chini yetu, lazima utambue hivyo vitu, lazima ujue hivyo vitu ili uweze kuvishinda, kwa sababu ndani ya mtu yoyote aliyokoka ana amri ya kukanyaga kila nguvu za giza, kila mitandao ya adui ambayo imepanga kumzuru haiwezi kumzuru. Kwa nini? Kwa sababu ni nguvu za Mungu zilizokaa naye. Kwa nini? Kwa sababu ni amri ambayo tumepewa. Ni amri ambayo umepewa wewe mtumishi wa Mungu. Ni amri ambayo unapewa wewe unayetaka kuokoka. Ni amri ambayo unapewa wewe uliye mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo bila hivyo ni kwamba huwezi kusogea. Ndiyo maana kimbilio la kweli ni kwa Mungu. Kimbilio la kweli kwenye maisha yako ni kwa Mungu, kwa sababu kwa Mungu ni salama. Kwa Mungu ni salama, lakini nje ya Mungu utatishiwa sana, utatishiwa sana. Wewe unayetegea, unayeona ni kawaida, ukienda siku moja ibadani kumwabudu Mungu naona ni jambo la kawaida, ni ole yako, kwa sababu ndani nakwambia kwenye maisha ya mwanadamu yamekaa 100% kwenye kumtegemea Mungu. Kwa hiyo kama umepewa amri ya kukanyaga hivyo vitu, ni kwamba haviwezi kukuzuru. Lakini kama vile ambavyo haviwezi kukuzuru, lakini uwe na matokeo ya vile ambavyo unaweza ukawasaidia watu wengine, ili kwamba ujue ukimtangaza Yesu wako jinsi ambavyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita nilieleza juu ya habari ya viti, ndio wiki iliyopita. Wakati nimeeleza habari ya viti, viti nilikwambia vina matokeo ya vile ambavyo nataka kukuelekeza hiki kitu. Wakati tumepewa amri ya kukanyaga nge na nyoka. Kwa hiyo kama ninataka kumuondoa mtu kwenye kiti ambacho anakitumia vibaya, nimeona nikiomba watu ambao mazingira yao wanatumia viti vibaya wakiondoka, kwa sababu huhitaji kumkasirikia mtu, unahitaji kuondoa kiti alichokalia. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nasukumwa kwenye somo lililopita la Jumatano, lakini najaribu kukwambia usijaribu kung'ang'ana na mtu, nenda ng'ang'ana na kile alichokalia. Amekalia ni kiti cha shetani au ni kiti cha Mungu? Ukiondoa kiti cha Mungu, watu unakuta hawezi kuendelea. Kwa nini? Kwa sababu ya kile kiti alichokalia. Kwa hiyo tukiingia ofisini tuna uwezo wa kuondoa viti, alafu watu wakaishiwa vyeo, watu wakaishiwa vile ambavyo wanavyovitumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Lazima nikupe shule ya ndani kidogo, ili msikilizaji wangu uweze kuelewa, ili mtazamaji wangu wa Ebeneza TV uweze kujua namna ya haki yako unayotakiwa kupata kama hujaokoka. Nimesema nenda ukaokoke kwenye kanisa lolote, ili upate hivi vitu navyovieleza kwa jinsi ya kukusaidia wewe, ili Mungu aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namba yangu ya simu 0753 697 281. Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mungu wa mbinguni, msikilizaji wangu wa Tunduma FM akubariki sana. Mungu wa mbinguni, wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV akubariki sana. Mtakatifu uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, asante kwa ajili ya neno hili ambalo Baba umeachilia juu ya wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Baba, wajalie namna ambavyo wanahitaji kuenenda, Ili Bwana uweze kuwasaidia namna ya kuondokana na haya majini, ili maisha yao yaweze kutembea salama, ili uweza wao Baba uweze kutembea salama. Mungu wetu mwenye enzi, Mungu wetu mwenye utukufu, pokea matukuzo, pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Baba, narudisha utukufu na heshima ni kwako wewe uliye mwema. Amen.
Amen. Na msikilizaji, tumefikia mwisho na tamati kutoka kwa mtumishi wa Mungu kutoka kwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Kufikia hapo hatuna cha ziada zaidi, tukutakia usikivu mwema wa neno la Msikilizaji.